Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Naam, show ni Zogo Mchongo na hapa ndio mahali husika ambapo unapata zogo la masuala ya kifedha, at the same time unapata mchongo kuhusiana na zogo hilo. Uko na mimi Adam Mbwana kama ilivyo ada, lakini siko peke yangu studio. Niko na mwenzangu
Elizabeth Michael.
almaarufu wa almaarufu oh, Lulu.
Bwana unanijua. Lulu.
Okay, so hii ni Zogo Mchongo na kama ilivyo ada tutakuwa na mtaalam ambaye kabla ya mtaalam kwanza tutakuwa tuna mgeni ambaye atakuja kutupa experience yake kwenye mada yetu ya leo.
Yeah. Mhm. Mhm.
At the same time tutakuwa tuna mgeni kutoka benki ya CRDB ambaye ni mtaalam sasa, atakuja kutuelezea upande wa kitaalam wa mada yetu ya leo.
Yes. Sawa sawa. Sasa si unajua kabla hatujafika huko kote lazima uwaga tujue mada yetu inasemaje. Unaweza ukatuambia Bwana Adam?
Exactly. Mada yetu ya leo inasema ukosefu wa ubunifu watajwa kuua biashara nyingi.
Mhm. Wow. Katika ulimwengu ambao tunaishi kila mtu anataka kuwa mfanyabiashara, kila mtu anataka kuwa entrepreneur.
Entrepreneur.
Kila mtu anataka kuwa na jambo la kufanya, lakini sasa ndo tunaambiwa kwamba ukosefu wa ubunifu unaua biashara nyingi.
Ni kweli.
Mhm.
Na kama ilivyo ada Lulu, tusitumie muda mwingi sana, naomba moja kwa moja tumtambulishe mgeni wetu ambaye anakuja kuungana nasi leo.
Sawa. I'm very excited. Mgeni wetu wa leo ni mtu maarufu, almaarufu.
Almaaluf.
Lakini yeye pia ni msanii, sio kuigiza kama mimi. Yeye ni msanii wa kuchora, lakini pia ni mshereheshaji, ni mtangazaji, mashallah, ana kofia nyingi naye.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni mjasiriamali na ndo kitu kingine ambacho kinamleta katika mada hii.
Perfect.
Lakini ukiacha vyote hivyo, tunasema ni role model wa vijana wengi sana ambao wanapambana.
Sawa sawa.
Kwa heshima na taadhima kubwa, tumkaribishe mgeni wetu wa leo Bwana Masoud Kipanya.
Amen. Kipanya. Uhu, tunakuja kuchorwa leo hapa. Sio kwa kupendeza huku.
Ehe.
Nimesahau kusema ni mwimbaji pia.
We, umeanza lini? Karibu.
Asante.
Karibu kae pale tafadhali.
Kwa mwisho huko.
Ehe, hapo mwisho tukuone vizuri.
Kama mnanitenga hivi.
Tukuone vizuri.
Ehe.
Karibu sana.
Asante, mambo vipi?
Salama.
Safi kabisa, habari ya wewe?
Ase, safi, mambo yanakwenda?
Mhm.
Safi kabisa. Tunajua wewe ni mtu busy sana, kupata muda wako kukaa na wewe sio mchezo.
Ndio. Mimi inawezekana najifanyisha tu.
Eh.
Ni sehemu ya innovation.
Naam, yote yanawezekana. So karibu sana kwenye show, unajisikiaje kuwa hapa na sisi?
Mimi najisikia furaha sana kuwa kwenye Zogo Mchongo.
Mm.
Nimekuwa nikiangalia, lakini nimepata nafasi leo pia kuwa sehemu ya Zogo Mchongo.
Mm. Karibu sana.
Asante.
Hapa bwana uwaga tuna pande mbili za shilingi. Kunakuwa na zogo, kunakuwa na mchongo. Na mengi ni vitu ambavyo vinahusu jamii, vinahusu vinavyotuzunguka kila siku. Na kama sijui kama ulitusikia kwa mbali kabla hujaingia, mada yetu ya leo inahusiana na ukosefu wa ubunifu watajwa kuua biashara. Hilo ndio litakuwa zogo letu, lakini baadaye tutapata mtaalamu kutoka CRDB na atatupa pia, kuna mtu atakuja kutupa mchongo. Huwa tunatoa zogo lakini lipate solution, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo karibu, tutakuwa tuna mvutano kidogo na tunaamini umejipanga.
Asante. Asante sana.
Okay. Sasa Masoud, kuna Mtanzania wa kawaida humwambii kitu chochote kuhusiana na jina lako. Yeye anajua unaitwa Masoud Kipanya. Ehe. Sasa hebu leo sasa huu ndo muda mwafaka wa kumpa surprise. Wewe kweli ni Masoud Kipanya au kuna jina lingine ambalo liko nyuma ya pazia?
Jina langu ambalo liko kwenye makaratasi yangu ni Ali Masoud.
Bwana bwana.
Mm.
Kwa jina langu mimi ni Ali, lakini kwa sababu ya katuni nimekuwa nikitumia Masoud kwa sababu Masoud sisi kwetu ni kama ukoo, pamoja na kwamba ni jina la tatu, kwa sababu katikati pia kuna jina lakini tukalifuta.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kuna Ali Masoud. Masoud ni jina la babu yetu, ingawa pia kuna Nyomwa ambayo Unajua Waafrika lazima uwe na jina moja baya baya.
Sawa sawa. La Kibantu.
Ambalo yani hata ujaribu kwenda Ulaya vipi litakurudisha kwenu.
Na ukitaka uone tabu liitwe airport kama umechelewa ndege.
Ah!
Nyomwa.
Nyomwa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni Ali Masud. Kwa hiyo Masud ndio imekuwa ikifahamika sana. Sasa Kipanya ni kwa sababu ya katuni. Na nakumbuka mtu ambaye alianza kuunganisha niwe naitwa Masoud Kipanya ni marehemu Amina Chifupa. Yeye alikuwa anatumia, anaita, nilipoanza kufanya kazi ya kutangaza akawa anaita Masoud Kipanya. Akawa anachukua kile kipanya changu ndo akaunganisha pale.
Kwa surname.
Na baadaye ile Kipanya pia akawa anaivunja anaita KP.
Wacha bwana.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Kwa kweli.
Sasa hii Kipanya lakini ulijitafutia wewe mwenyewe?
Kipanya ni matokeo ya kipanya.
Okay, hapo kwenye matokeo ya Kipanya.
Yeah. Yes.
Duniani jamani kuna wanyama wengi.
Ndio.
Tunaona huku kuna simba, kuna tembo, kuna chui.
Kwa nini kipanya?
Why kipanya? Afu sio panya, kipanya.
Kidogo sio panya, kipanya.
Kwenye nyumba zetu za Uswahilini,
Yeah.
panya huwa anasumbua sana. Alafu anatia hasira kwa sababu yani huwezi ukamshika panya. Hata paka mwenyewe huwa anapata tabu sana. Kwa hiyo hata mimi wakati natafuta mhusika ambaye atakuwa anazungumza, anatoa maoni au anauliza kwenye katuni zangu, kwa sababu katuni zangu mimi nyingi ziko katika mfumo wa kuuliza maswali au kutoa mawazo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikatafuta ni mhusika gani, ni kitu gani nikiweke. Nikasema nikimweka mtu inaweza isieleweke sana au ikawa ngumu baadaye. Kwa hiyo nikatafuta kipanya. Kwa hiyo kipanya kilipoanza kilikuwa kipanya kabisa kinachotembea kwa sababu ya ule ujanja wake.
Sawa sawa.
Lakini baadaye na muda ulivyokuwa unakwenda akawa anabadilika sasa mpaka akawa sasa chini ni mwili wa binadamu lakini kichwa ni kipanya, ukabakia mkia, tukawa tunatafuta sehemu ya kuweka, mwisho tukaukata.
Ame-evolve.
Aise.
Yes.
Sawa. Sasa tuachane na Masoud Kipanya, tumuongelee huyu Ali Mwa nini?
Nyomwa.
Nyomwa.
Nyomwa. Hilo jina likitajwa.
So kwa ufupi sana, unajua kuna hii era mpya watoto wa 2000 lakini ambao bado they are inspired by you. Unajua wengine mnaishi legacy mkiwa hai. Kuna sisi mashangazi ambao sasa hivi ni mashangazi.
Mshangazi.
Tushawaona tukawa inspired.
Kwa wao nyinyi ndo mashangazi, lakini kwetu sisi tunakiona kirulo kidogodogo.
Si unajua kila mtu ana mnyonge wake. I know, right? Kila mtu ana mnyonge wake. Kwa hao sisi wanatuita mashangazi. So it's a new era. Hawa pengine bado hawakufahamu. Kwa ufupi sana, Ali Mnyomwa ni nani?
Unalijua sema unaamua tu kulivuruga vuruga. Ni Nyomwa.
Nyomwa.
Fanya kama unataka kusema, yani anza na nyo alafu mwa.
Mwa. Okay, Nyomwa, Ali Nyomwa. Karibu.
Asante. Kwamba Ali ni nani?
Yes, kwa ufupi sana.
Ali anafanya vitu vingi sana. Ni mtu kwanza, alafu pia ni binadamu. Hizo ni sifa mbili hizo.
Okay.
Lakini ni anachora. Amekuwa akichora kwa miaka mingi sana. Nikitumia neno kitaaluma, kwa sababu kitaaluma ni pale ambapo unaanza kuifanya kama kazi.
Yes.
Sababu kuchora chora tunachora nyumbani, baba akasema tuchore kwenye mchanga. Ni mwaka wa 35
Wow.
anachora kwenye magazeti na kwenye taasisi mbalimbali.
Okay.
Maana nilianza 1989 na lakini kwenye hiyo ni kama ni kwa print media, lakini kwenye magazeti, I mean kwenye TV na redio, maana ni miaka kama 24, 24 25 iliyopita roughly tunasema.
Okay.
Maana miaka 10 baada ya kuanza kuchora nikaingia kwenye, nikachanganya pia na redio na hizo na nini nyingine.
Utangazaji. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anachora, anafanya, anatayarisha vipindi, anatangaza vipindi.
Sawa sawa.
Lakini kubwa nadhani, of course kubwa ni kuchora, lakini kubwa ni mtu ambaye anapenda kufanya, kutengeneza vitu.
Okay.
Ni mtu ambaye haamini katika rangi fulani kuwa ndio inaweza ikafanya vitu. Hicho kitu kwake huyu bwana Ali hakipo kabisa. Yani anaamini hizi rangi ziko duniani, yani ni kwa sababu tu ya kijiografia. Kuna watu ambao wako kwenye ukanda ambao una baridi sana, si ndio? Au wako kwenye jua kali sana. Yani tumetenganishwa hivi ili tuweze kujuana, kama vile ambavyo tuna majina tofauti tofauti na makabila tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini anachoweza kufanya Mwarabu au Mchina au Mzungu, Mwafrika anaweza kufanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anachoweza kufanya Mwafrika, Mzungu anaweza kafanya. Lakini kwa muda mrefu sisi tumekuwa kama watu wa mwisho kwenye kufanya mambo. Kwa hiyo tumekuwa ni walaji zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini anaweza akafanya kitu chochote.
Sawa sawa.
Yes.
Labda wewe sasa kwako kama mbunifu, kwa sababu kuchora lulu sio mchezo, lazima uwe na concept zilizoshiba.
Siku
Unakuwa inspired na vitu gani mpaka unakuja na ubunifu unaokuja nao? Kwa sababu kuna mwingine anakwambia labda mimi nikilala, sio nikiamka kuna idea inanijia kichwani, mwingine anakwambia labda nikienda nikaangalia view napata ideas. So where does your ideas come from?
Wengi wa hizi ni karama ambazo binadamu tunajikuta tunapewa, unakuwa unapewa.
Ni kweli.
Umeelewa? Unaweza kuigiza, unaweza kuimba, unaweza ukachora, unaweza kufanya nini. Kwa hiyo kwanza karama yenyewe inakuwepo hapo. Sasa nini kinakuhamasisha ili uweze kila siku upate idea? Kimsingi ni maisha ya watu. Ni mfumo wa maisha ya watu. Kwa hiyo na ndio maana katuni ambazo mimi nazichora ni katuni ambazo mwisho wa siku kuna message ambayo tunajaribu kupeleka kwa watu, ama kuna uchokozi ambao unaufanya ili watu waweze kujadili na ili kuzichokoza fikra zao, wasisubiri kufikiriwa na mtu mwingine, wao wenyewe wawe wanataka kufikiria, kwa sababu taifa la watu ambalo hawataki kufikiria ni taifa mfu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi tunasema mwisho wa uwezo wako wa kufikiria ndio mwanzo wa matatizo yako. Matatizo mengi watu wanayapata kwa sababu hawataki kutumia akili zao kwenye kufikiria, kwa sababu wanaamini kila kuna watu watafikiria kwa niaba yetu, kuna watu watatengeneza magari, kuna watu watadesign vitu, sisi kazi yetu kutumia tu.
Kwa ajili ya
Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo hamasa naipata kutoka ama hiyo inspiration, ndio neno la Kiingereza nalipata kutoka kwenye maisha yetu ya kila siku, tabu ambazo tunazipitia,
kila siku.
Sawa sawa.
shida ambazo tunazipitia zinanisukuma kutengeneza kazi mpya kila siku.
Perfect.
Okay, sasa mimi nina swali moja. Kama nilikunukuu vizuri mwanzo ulisema Waafrika tunakuwaga taifa la mwisho. Sawa. Unadhani hii talanta yako ya uchoraji, sawa, kwa Kiafrika au niseme kwa Kitanzania inapewa uzito huo ambao nyie wachoraji mnatumia akili zenu? Unajua, I really believe hii ni sehemu ambayo iko very sensitive na inatumia akili nyingi sana.
Ni kweli.
Ninaonaga hata baadhi ya watu wengi wanajadiligi sana vikatuni vyako, afu unaweza kuta huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, na pengine hata tusipate hiyo maana.
Maana halisi. Sasa labda mimi ningetaka kujua, unajua hapo mwanzoni hatukusema kwamba Masudi ni mmiliki wa KP Motors.
Oh, wow. Yeah.
Ehe, yes.
Nilisahau.
Sasa mpaka kuja kufikia hatua ya kutengeneza gari, ni ndoto ambayo uliishi nayo kwa muda gani na ulitamani itokee itokee vipi, au hii final output ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea?
Ndio. Yes. Wakati tunaanza kuzungumza nilisema mimi napenda kutengeneza. Mimi ni mtu ambaye nasumbuliwa sana na nikiona kamera. Sasa huyu mtu hii kamera katengenezaje?
Sawa sawa.
Nikiona simu, yani sichukulii vitu poa, kwa sababu unajua Mungu ametuumba sisi na alivyotuumba, unaona namna ambavyo wote tunaiona.
Ni kweli.
Yani kila siku tunakumbushwa kupitia wake zetu na mama zetu, kwa maana ya unauona ujauzito. Sawa sawa, unamwona mtoto tumboni, yani kwa maana ya kwamba unaliona tumbo la mama. Kwa hiyo unaona mtoto anazaliwa, siku anapozaliwa unamuona kabisa hana kitu chochote. Yani maana yangu ni kwamba haoni, sina hakika kuhusu kusikia anasikia nini, hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusogea. Alafu taratibu, siku ya kwanza, siku ya pili, anaanza anaongezeka kidogo kidogo, kuna vitu vinaongezwa. Kwa hiyo binadamu unaona, unaiona akili inayowekwa kwenye kichwa chake, sawa.
Yeah.
Alafu kwa sababu akili unajua hauendi kuipata shule, shule wanakwenda ku unlock, kufungua, lakini akili unakuwa unayo.
Ni kweli. Yeah. Unakuwa nayo tayari.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata mtoto ukimchukua ukimtupa porini ataishi kiporipori. Kwa hiyo shule tunakwenda kwa ajili ya kutengenezewa ile misingi, lakini tayari akili unakuwa unayo.
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo wanaotengeneza, kwa hiyo Mungu ametushusha alafu tena akatuwekea akili, alafu zile akili akatuchanganyia na changamoto kidogo, zile changamoto zikaanza kutufanya tuwe na simu. Kwa sababu kama utakumbuka simu ya mkononi, mwanzo tulikuwa tuna simu iko mezani.
Kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo ukipigiwa simu lazima uwe pale au kwenye kibanda ambacho kiko mtaani.
Kiko mtaani.
Lakini kuna mtu akasema hii kitu unaweza ukatembea nayo. Sawa? Wamefanya walioyafanya, kweli leo tunatembea na simu.
Sawa sawa.
Juzi tu hapa tulikuwa kupiga simu mnaonana hivi ilikuwa ni miujiza, si ndio?
Ni kweli.
Alafu leo lakini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaumiza vichwa, lakini ni watu kama mimi na
Na wewe.
Na wewe.
wewe. Umeona eh?
Kwa sasa mimi ile kusumbuliwa kule ndo kusema hivi sisi tunaziona hizi pikipiki za miguu mitatu, tunaona magari, kuna kitu gani cha ajabu mle?
Sawa sawa.
Kwa sababu issue sio sifa ya kutengeneza. Issue ni uokozi ambao unakwenda kuufanya, kwa sababu mnajua kila tunapoagiza gari nje, mjue tunapeleka hela nje.
Ya, ni kweli.
Umeona eh? Hapo nikiwauliza nyinyi nyote mna wadogo zenu ambao hawana kazi. Wengi tu. Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Hawana kazi kwa sababu hatuna namna ya kutengeneza mifumo inaweza ikawatengenezea ajira. Kwa sababu kila kitu hapa, nguo nilizovaa mimi zote zimetoka nje.
Ikawatengenezea ajira.
Ni aibu, lakini tunapamba. Umeelewa? Kwa hiyo natakiwa tuumize vichwa, tujiulize haya maswali. Kwa hiyo mimi katika kujiuliza ndo miaka karibu 10 iliyopita nilikuwa nasema nataka kutengeneza, aidha nilikuwa nataka nianze nifikiria kutengeneza boti.
Okay.
Sawa, za fiber. Kwa sababu nilikuwa najua gari, kwa sababu gari itasumbua. Inaingiaje gari? Unaingizaje gari barabarani? Lakini with time nikasema hapana, mimi nitatengeneza gari. Itaingia tu barabarani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sehemu ya kutamani kuikomboa Afrika. Na kuikomboa Afrika kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kuwaambia Waafrika, jamani, hivi vitu tunaweza kufanya.
Tunaweza kufanya.
Mimi mimi ni sehemu ndogo sana ya watu wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza wakafanya hivi vitu.
Sawa sawa.
Yaani mikoa yote hii ukienda unakutana na mafundi ambao wanafanya Vitu tofauti tofauti.
vitu tofauti.
Hawajapata tu nguvu. Of course mimi nina advantage hiyo ya jina. Kwa hiyo imekuwa rahisi watu kujua ninachokifanya. Lakini huko mtaani huko kuna watu wana uwezo. Kwa hiyo natamani kuambia watu kwamba hatuna haja sisi ya kuagiza pikipiki za miguu mitatu.
Sawa sawa.
Sisemi tujifungie, lakini wakati vinakuja na sisi tutengeneze.
Tujifunze.
Tujifunze kutengeneza, kwa sababu tukitengeneza hapa hela itabaki hapa.
Nyumbani.
Kazi zitatengenezwa hapa. Hivyo.
Wow, I say darasa la leo ni kubwa.
Sawa sawa.
Mimi hapa nishajiona kuna kitu naweza kutengeneza.
Nini hela?
Nishajiona. Jamani, na hapo sasa ndo tunaelekea kuanza zogo letu. Masud amekuja sasa, kwa maana leo tunaongelea ubunifu katika biashara. Tayari ameshatuonyesha uthubutu wake na ubunifu wake mpaka ameweza kufika hapo. Sasa Masud, kikawaida katika Zogo Mchongo, ili zogo letu lianze, waga tuna utambulisho wa video ambayo sasa tukishakwenda kuiona, tukirudi zogo letu litaanza rasmi.
Sawa.
Hello, karibu.
Nataka hayo madera pea 6.
Lakini samani yamebaki pea 3 tu.
Basi viatu vile vyekundu ulivyoposti pea 3 nataka.
Navyo vimebaki pea 1 tu.
He? Si ufunge basi hilo duka.
Karibu.
Asante, habari?
Salama.
Nilikuwa naulizia vile viatu pea 10 ulivyoposti jana. Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo. Ila samani vimebaki tu pea 1.
Sasa mambo zote zile mtandaoni kama umebakiza pea 1. Nyinyi wafanya biashara si mkoje?